Mi naitwa Festo Steven Kawishe. Kwa upande wa marehemu ni kama shemegi wake, kwa sababu mimi nimeoa Mashati, mimi ni mtu wa mkuu. Na ukweli wa Mwenyezi Mungu, tangu asili ilipotokea tukio nilipata, na ile familia ni kama ndugu, na nilipata nilisikitika sana, na niliposikitika nilichukulia kipaumbele na nilijitahidi kwa jitihada zangu zote kuweza kupata haki. Na haki tulianza tangu mwanzo kwenda polisi, polisi wakatuhoji, lakini walipotuhoji tulichowaambia kwamba msimamo wetu kwamba tunataka nini kilichomuua ndugu yetu. Na tulipokuwa tunataka nini kilichomuua ndugu yetu, wakasema sasa mnatakaje? Tukasema tunataka uchunguzi. Kwa hiyo katika uchunguzi wakasema kwamba lazima tukafanye BM, na tulienda kuifanya siku ya leo. Na wakati tuwaambia hivyo, watu wengi walikuwa na halaiki kwamba wakisubiri, wakiangalia kwamba msiba uko wapi. Sisi tulitangaza kama familia hakuna msiba, kwa sababu tunataka tupate ni nini kilichomuua ndugu yetu. Na kweli kwa siku hizi tatu watu walikuwa na swala la sitokufahamu kwamba msiba ni lini na msiba ni wapi, na kweli watu walihangaika, na sisi tukaendelea kuhangaika kwamba msiba tumzike ndugu yetu siku gani. Leo ikawa ni siku nzuri ya kwenda kufanya vipimo, na vipimo vimefanyika. Na tulipomchukua ndugu yetu Mwananyamala mpaka Muhimbili, tulishuhudia mpaka kwenye chumba cha vipimo. Nilifika nikamwambia huyu ndugu yako, nikasema ndio. Tumfanye kipimo, nikasema ndio. Lakini pale Muhimbili kwenye chumba cha kufanyia vipimo waliambia ndugu ondoka. Nikamwambia kwa nini unataka niondoke? Kaniambia unatakiwa kuingia professional ambaye ni doctor, anajua mambo hayo, wewe kama ndugu huwezi kujua. Lakini kawa na msoso kadhaa, lakini nilipata hekima tu nikatoka nje. Kutoka nje nikisubiri matukio. Nilipokuwa nasubiri ile tukio, basi tukahangaika nje tunasubiri. Baadaye tukio lilikuja. Wakati tukio lilipokuja, nilikuwa na mpelelezi wangu pale, akanifuata kama askari, kwa sababu nina hii tukio lilikuwa mkononi mwa askari ambaye jeshi la polisi. Akaambia kazi yenu imeisha, na kama kazi imeisha basi kachukue mtu wenu mzike. Nikamwambia tangu asili, tangu awali natafuta suluhisho kwamba ni nini kilichomuua ndugu yetu, na ndio maana kilichonifika mahali hapa kwamba nifanye BM. Ninaomba ni BM ili niweze kuenda kumzika ndugu yetu. Wakaambia bwana, hiyo ni kazi ya dokta. Nikamwambia basi kama ni kazi ya dokta tusubiri kazi ya dokta. Kwa hata sasa hivi siwezi kuchukua mwili wa marehemu hadi kazi ya dokta ifanyike. Lakini kwa pale pale na pale, kwa sababu watu wengi walikuwa wananipigia simu, watu wa serikali na viongozi wa serikali, nilicho wajibu hata viongozi wa serikali kwamba kilicho maamuzi ya tamko ya familia tangu awali waliponituma hata wazazi wake kijijini kwamba naomba uichukue uchunguzi wa kijana wetu kitu gani kilichomuua, ambayo ndio maana tukafanya BM. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka hapa kusema ngeni kazike, nitaenda kujibu nini kwa wazazi. Nikamwambia basi mwili wa marehemu ukae mochwari mpaka siku BM itakapotoka. Lakini wakati naendelea kuwasiliana na viongozi wa ngazi ya juu na nini, wakaniambia basi ingia chumba cha dokta ili uweze kwenda kupata maelezo vizuri. Niliingia kwa chumba cha dokta na dokta kweli alinihakikishia mambo yalifanyika vizuri na mambo yalienda vizuri, na akanifafanulia kitu gani kilichoweza kuangukia kifo cha ndugu yangu, kwamba ni jeraha alipigwa kwa jeraha kutoka mkono wa kushoto kwenda kulia, na alipita ni njia kitu cha njia kali ambayo kama gololi. Na akaniuliza kama mtego kwamba kama umepata jeraha kama hilo unaweza ukahisi nini? Mimi kwa uelewa wangu mdogo nikahisi ni bunduki. Nilipohisi bunduki nikasema hisia zangu zimekamilika. Na kama hisia zangu zimekamilika na ndicho utakachoandika dokta, basi nataka kumzika ndugu yangu. Na ndicho nilichofanya, nikatoka nje kama msemaji wa familia, nikasema nilichokuwa nakitamani na nilikuwa nakitaka kimetendeka. Kwa maana kama imetendeka na ndio hicho, basi naomba tukamzike ndugu yetu. Basi pale ndugu na jamaa, ndugu wa familia wakanisikiliza na tukaondoka moja kwa moja Moshi Hoteli kwenda kufanya maandalizi mazuri ya kwenda kumhifadhi ndugu yetu Akwilina. Kwa hiyo hapa sasa hivi tushafika Moshi Hoteli na tushafanya maandalizi yetu. Ndugu yetu atazikwa siku ya Ijumaa katika wilaya ya Mashati, au katika wilaya ya Rombo, Mashati Tarakea, Mashati katika kijiji cha Marangu. Na Atakazikwa pale Ijumaa na si hapa Dar es Salaam tutamwaga siku ya Alhamisi. Tuliomba tu chuo cha usafiri tusaidie, lakini hatujapata majibu rasmi. Tupata majibu rasmi anaweza kafika tukamwaga kwenye chuo cha usafiriaji au kanisa la Mbezi Luis pale Mbezi.